Gilly Bonny Online TV.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutukusanya hapa leo kwenye shughuli hii adimu, lakini haya mafanikio yanapatikana wadau wanapochangia elimu, wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais, na rais akiungwa mkono, ujue wananchi na wadau wameridhika na utendaji wake kwenye serikali. Tulikutana na Lions hapa kwenye ukaguzi wa shule mpya ya primary school na mwakilishi wa Lions ambao tunashirikiana sana katika matembezi kukusanya pesa za kutibu wagonjwa wa macho na maradhi mengine. Ikaja hoja madawati. In fact haya madawati yalikuwa yanakwenda shule nyingine, lakini diwani akasikiliza mazungumzo yetu, akaja akarukia yale mazungumzo, akasema madawati haya hayaendi popote, atakuja shule ya Diamond. Basi kwa heshima ya diwani na namna alivyochangamkia, tukamkubalia kwa madawati haya yatakuja shule ya Diamond, na kwa vile shule yetu mpya tunajenga ambayo itachukua wanafunzi wengine wengi, tukasema basi tuache madawati haya kwenye shule ya Diamond. Hongera sana diwani kwa kupiga debe shule yako, na hasa ukiwa na mwalimu mkuu kwenye zoezi lile. Kwa hiyo mimi niwashukuru watu wa Lions kwa mchango wenu. Lions hawana pesa wala hawana utajiri, ni moyo. Wanaacha kitu fulani, wanachangia kitu fulani, wanaacha ubinafsi, wanachangia kwenye jamii. Na mkono unetoa ni muhimu zaidi ya mdomo unasema. Kwa hiyo hongereni sana Diamond na asanteni sana kwa mchango huu, sisi kwetu ni mkubwa sana. Madawati haya 50 yanaweza kwa saizi yake yakachukua wanafunzi 4. Kwa hiyo tuna wanafunzi 200 ambao sasa watakaa very comfortable katika meza kufanya mitihani yao, kuandika vizuri na kuwa attentive wakati mwalimu anatoa mafunzo katika madarasa haya. Asanteni sana kwa mchango huu, asanteni sana kwa mengi, msituchoke. Kulikuwa na ahadi ya kliniki ya macho, aliniambia ambayo tunasema tutaifanya Ilala kwa hospitali yetu mpya. Itakuwa lini sasa hiyo?
Tuko tayari, tunasubiria tupate vibali na kibali vyote tayari kufanya.
Haya, basi tunashukuru. Tutakuwa na kliniki ya macho bure. Tuna watu wengi wanaugua macho hawajui kama wana pressure. Pressure ya macho haina nini? Haina symptoms. Sababu unaweza kuwa na pressure ya macho hujui. Lakini kama ukuitibu na kama ukujitizama, hatimaye utakuwa kipofu. Kwa hiyo siku ya kliniki ya macho ikiwa tayari, tuliwaombe mje wote mjipime, na makamu mwenyekiti na wewe uje na mwalimu uje. Tumemwona mwenyekiti ameingia sasa hivi, ili na nyinyi mtizame afya zenu. Afya sio kutembea tu, afya lazima ujipime na ujitizame una mazingira gani. Kwa baada ya maneno haya machache niwashukuru.
Kwa niaba ya Lions Club napenda kuwashukuru kwanza kwa nyinyi kupokea msaada wetu. Sisi ni chama ambayo tunajaribu kusaidiana pamoja na serikali katika sehemu ambayo bado msaada inapohitajika, na hata sisi tunajaribu kutafuta hizo hela kwa watu ambayo wana moyo ya kujitolea, lakini hawajui kwa kupeleka ni wapi. Kwa hivyo ndio kazi ya Lions ambayo tunafanya, kwamba tunakusanya kidogo kidogo, tunajumulisha na kutoa msaada kwenye sehemu ambayo yanapohitajika. Naomba kushukuru Lions Club of Dar es Salaam Uhuru kwa kufika huku. Mwenyekiti wake yupo hapo, nafikiri na yeye pia atasema kwa niaba ya klabu yake.
Nataka kusema asanteni sana kwa kufika hapa na wote Lions Club, Mwalimu Mzungu, Mheshimiwa Mzungu, asanteni sana, na tunashukuru shule ya Diamond kwa kupokea sisi wote na hizo meza. Asanteni sana.
Shukuru Lions Kwa kuweza kutoa msaada huu. Vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Azan, kakaangu Azzan Zungu. Kweli haya madawati yalikuwa yanakwenda shule nyingine, lakini kama baada ya kulisikia minong'ono ambayo yanazungumzwa pale pale, na mimi nikachomekea kama haya madawati yaje shule ya Diamond. Mheshimiwa, nakushukuru kwa kuweza kunikubalia ombi langu hili, kwa sababu wewe ndio ulikuwa na mamlaka. Ulikuwa na kusema no, Sultani, haya madawati tuwapeleke sehemu nyingine, wenzenu wanahitaji zaidi, lakini ukanikubalia ombi langu kwa kuweza kuwaleta madawati hapa. Mheshimiwa mbunge, sasa hivi nimekusikia unazungumzia kuhusu kliniki ya macho. Labda vile vile kwa kupitia kwako tuwaombe Lions hapa. Mimi na vyuo vitatu, na CBE, DIT na elimu ya watu wazima, wanahitaji miwani. Naomba muwe nalo katika mawazo yenu, kama kuna uwezekano wanafunzi hawa kwa kweli hali zao sio nzuri na wanahitaji, baadhi yao wanahitaji miwani. Kama mtaweza kufanya zoezi la kuja kuwapima na kuweza kuwasaidia miwani, nitashukuru sana. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwako wewe, sababu uko nao very close Lion, kuweza kulifikisha ombi letu hili wakati wowote. Naweza kuchukua miezi miwili, lakini mfikirie kama tuna vyuo vya CB, DIT na elimu ya watu wazima ambao ni wanafunzi uwezo wao ni mdogo, kuweza kuwasaidia kuwapatia miwani, tutawasaidia wao kuweza kusoma zaidi na zaidi. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko tayari kwa zoezi ambalo tulikusudia kulifanya. Asante sana.
Miriam Mkopi, ni mwanafunzi wa Diamond Primary School, nasoma darasa la 7B. Katika shule yetu msaada huu umetusaidia sana. Cha kwanza, tangia nimeanza shule sijawahi kukaa chini mpaka leo nakaribia kumaliza elimu yangu, sitoweza kukaa chini kwa sababu nikiangalia madawati yako still sana na sitoweza, yani my school is very proud. Na sina cha kuongeza zaidi ya kuipongeza shule yangu. Wametuletea madawati ambayo hata ambao mimi hapa namaliza nitayaacha, wadogo zangu wanaokuja watamaliza watayaacha. Sina chengine cha kuongea.
My name is Doreen Joachim Luago. I'm studying at Diamond Primary School. I'm in class 7A. For this desk, I'm so proud of the Lion Club to give us this desk. This desk will help us in studying, writing well, and avoid improper sitting in the classes. Like when we have no few desks, we won't write properly, we won't be comfortable, we won't be attentive to listen to the teachers. But for this desk, it's going to help us in listening to the teacher, writing properly, and doing our examination comfortably. So I'm saying thanks for the Lion Clubs.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.